Kwaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na BABALEVO. BABALEVO bwana, kwa hasira ameweza kumwambia RAYVANNY ondoka tu, hatukutaki Wasafi. Na hii hapa hivi ni baada ya Mwijaku bwana kuwa ameweza kuandika hapa ujumbe kwamba RAYVANNY bwana kwa sasa hivi ameshakamilisha kila kitu cha kuweza kumuondoa pale Wasafi. Kama ni pesa tayari RAYVANNY anayo, kashalipa, lakini vile vile mipango yote kila kitu kimeshakamilika. Lakini sasa tatizo limebaki ni kwa Diamond Platnumz, ambako Diamond bwana inasemekana kwamba hataki kutoa akaunti za huyo mwamba, hataki kutoa zile digital platforms ambazo zinamuingizia kipato huyo mwamba RAYVANNY Vanny Boy. Na hii issue ni kama vile Harmonize kipindi kile ambapo anajitoa na yeye akaunti yake, akaunti zake ziliweza kung'ang'aniwa kidogo mpaka alipolipa pesa yote. Sasa RAYVANNY kwa upande wake inaonekana kwamba pesa kashalipa, lakini sasa huyu Diamond Platnumz hataki kuachia akaunti. Sasa Mwijaku yeye ameweza kusema kwamba hongera Vanny Boy, umeupiga mwingi. Mwambino unaombwa akaunti unasuasua kutoa. Si ulitaka pesa, mtoto amekupa pesa. Anasema kwamba maisha yanakwenda kasi sana. Mwambino, si ulitaka pesa? Sasa mambo ya digital platforms zinaingiaje? Si ulitaka pesa au? Sasa baada ya Mwijaku kuwa ameandika hivyo, BABALEVO tunafahamu ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana Diamond Platnumz, ni chawa wa Diamond Platnumz, japokuwa Diamond Platnumz yeye anakataa kwamba bwana hawa watu si machawa, bali hawa ni alisema waitwe wanani sijui, kuna kajina pale ambako aliwapa kwamba bwana wasiitwe machawa bali waitwe sijui wanani, unajua zile. Sasa Mwijaku baada ya kuandika hivi, BABALEVO akaja kucomment kwa kusema kwamba aende tu, alafu akaweka emoji ya ku ile kale ka emoji kama kakufanyaje kwa kamsisitizo kwamba bwana RAYVANNY aende tu, hatumtaki Wasafi tena. Unaona bwana. Kwa hiyo hii hapa hivi story bwana ambayo sasa hivi inaongelewa ni ya kweli kabisa, kwa sababu unaweza kuona hadi ile familia wenyewe kabisa wameanza kuongea live kwamba bwana aende tu na nini, hatumtaki tena na nini, unajua zile. BABALEVO ni mwanafamilia kabisa wa pale, kwa maana yake kitu kama hicho kama ingekuwa ni story za uongo tu zipo, lakini RAYVANNY bado yuko pale, basi BABALEVO asingeandika hivyo kwamba aende tu. Kwa hiyo unaweza kuunganisha dot na kuona okay, it's true kabisa kwamba bwana RAYVANNY kashajichomoa pale, kwa sababu tunaweza kuona sasa hivi kazi nyingi ambazo Diamond Platnumz anakuwa anazitoa, RAYVANNY hasupport kabisa, akisupport anasupport kwa kuweka Insta story. Kwa hiyo unaweza kuona yani ni mtu ambaye hataki tena shobo na upande ule wa pili, na sijui ni kwa nini hiyo imekaa hivyo kwamba mtu bwana akitaka kutoka lazima ile yani changings ziwepo, yani kusupport ya support na nini. Lakini RAYVANNY pale awali aliwahi kusema kwamba mimi bwana hata kama nikitoka WCB Wasafi bado nitakuwa hii ndo familia yangu yani. Kwa maana yake kusapotiana na nini itakuwa ni kitu kama hicho tunaendelea nacho, lakini inavyoonekana ni tofauti kabisa. Ni mtu kutaka kutoka kidogo lazima uache kusapoti vile vitu ambavyo wanafanya wale wenzako. Sasa BABALEVO baada ya kuandika tu haende tu, huyu hapa akaja akasema punguza hasira BABALEVO, anajiita Prince Boss. Anasema kwamba punguza hasira BABALEVO, punguza hasira BABALEVO. Huyu hapa anajiita Missy Wise akaja akasema bado na wewe pumbavu kabisa BABALEVO, akaweka emoji ya kucheka. Anajiita Dunga Daile akaja akasema kwamba BABALEVO na wewe utoke. BABALEVO anasema miaka 100 hawezi kutoka pale Wasafi. Miaka 100 hawezi kutoka pale Wasafi. Atoke Wasafi aende wapi? BABALEVO anasema kwamba mimi nitoke Wasafi niende wapi nikateseke mtoto wa watu. So hapa anasema kwamba BABALEVO utoke na wewe haiwezekani, kwa sababu BABALEVO kwanza anadai kwamba Diamond Platnumz anasaidia sana, licha tu ya kumsaidia mwenyewe hata familia yake. Kwa sababu anadai kwamba analipia watoto pesa za shule, ada anaenda, unaona bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli ana msaada sana Diamond kwenye maisha ya BABALEVO. Huyu hapa anajiita Diamond Platnumz News akaja akasema BABALEVO nimekunyoshea mikono juu. Anajiita Raura Rashidi akaja akasema kwamba aende wapi chawa huyu, aende wapi chawa huyo.
Anajiita Raura Rashidi Manguru Kumbwani. Watu wameshafungua account, anajiita Raura Rashidi Maguru Kumbwani. Kwamba bwana yeye ndo awe mke wa Diamond. Okay. Kwa sasa kwamba anajiita Emora kaja akasema Baba Levo kojoa ulale wewe. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Anajiita Griboki Record akaja akasema kikubwa Baba Levo wewe unakula ugali wako basi mengine yaache apite. Kwamba bwana kikubwa Baba Levo unakula ugali wako basi mengine wacha yapite. Anajiita Feti. Anajiita Feti huyu. Feti anasema kwamba Baba Levo chawa vipi na Rayvanny mtakutana tena au? Hapa anajiita Athman akaja akasema Baba Levo wewe kaa hapo utabaki kuwa kibaraka na uenda ukazeekea vibaya, na uenda ukazeeka vibaya na Rayvanny utaanza kumsema tena. Watu wanategemea vipaji vyao, wewe kazi yako kufuata mkumbo kama nyau. Anasema kwamba kakosa maziwa. Okay. Kwamba yeye Baba Levo kazi yake ni kufuata mkumbo kama nyau kakosa maziwa. By the way, anajiita Cosmas akaja akasema Baba Levo kimeumana huko. Anajiita Mkubwa Fella akaja akasema Baba Levo yamekuwa hayo tena pia na wewe. Mkubwa Fella, lakini jamani ni account fake ya Shabiki. Anajiita Bedi akaja akasema Baba Levo, je, rafiki yenu Isazamu alijipiga kifua siku nyingi kwa chui, sasa uso wake atauweka wapi mbele ya mashabiki wa Konde Gang? Huyu hapa anajiita Max Said akaja akasema kwamba Baba Levo akienda unabaki wewe miguru kutimba. Anajiita Enoch Bryson akaja akasema chawa wewe lini unatoka? Anajiita Gibson Kabusula akaja akasema kwamba Baba Levo Mwambino anawanyonya sana watoto wa watu. Anajiita Abduli Kamana akaja akasema punguza roho mbaya Baba Levo. Anajiita Patrick akaja akasema hao ndio wanaume, mzembe wewe tu unakaa kuzungumza na kusifia mtu. Anajiita Inse akaja akasema kwamba hawezi kutoka huyu maana hana lolote, si atakufa na njaa. Anasema kwamba atabaki kuwa kibalango muda wote. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.